You so hot. Goma langu la mwisho hilo. Yeah! Yeah! Tatizo mimi ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo kuna mijitu inakuwa inachukia sana kuhusu mimi jamani. Hapo naposema hivyo pale navua kile kiclown cha uking kile namvalisha mbuzi. Unataka uking wa mafundo na ucha. You so hot. Yeah! Tapi oko mchizi wa gero Tanzania ni boys again Tamile. King Kiba. Yeah! Ah. Ila hiyo tapi oko mchizi wa gero wa Tanzania hiyo naona hiyo saini kama ya zamani. Watu hiyo hiyo tu. Yeah! Hilo hilo. Oh. Ngoja ile ngoma kwanza nisikize kinachoendelea. Je, hizi media zinanidisi au hazinidisi? Unaweza ukaona tu. Sasa hapa spana nitapata wapi? Spana? Kwani nimekuja hapa kutengeneza redio au kufanyaje? Na utakuwa washaanza kuniloga rafiki yangu. Tatizo mimi ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo kuna mijitu inakuwa inachukia sana kuhusu mimi jamani. Ah, nimekuja kusikiliza redio. Ah, jamani. Usahau kupo. Tufungulie tusikie mambo.
Moto gunfire. Watagwan Simba vampire. Chafu kabisa romba. Asa kombe dada zao Kariakoo waje Ulaya. Nare nare. Wapi wanangu wa Tandale? Chombo ing'are.
Yaani hawa bado wanaendeleza harakati za kunidisi. Huyu bwana mdogo, anza nini bwana mdogo huyu? Acha bwana, mpole mie nitafanyaje? Kiba kipenzi cha watu. Acha nabadilisha hata station, naachana nao. Wanatafuta tu kutafuta kiki na nini, muziki ndio umeanza juzi. Sina miaka 18 kwenye game sasa hivi. Badilisha redio tu.
Sasa hivi Harmonize anakuja juu sana, pengine anaweza kuchukua nafasi yako.
Nisikilize hapa.
Kutana na comment kama hiyo na unapokeaje?
Kiondolea kuwa wewe ndio umetangulia.
Ndio anza kushtushanisha wenyewe kwa wenyewe, na watoto wangu tena. Unaponisha ni kama kunishinanisha mwenyewe kwa mwenyewe. Yaani nashinanisha mwenyewe kwa mwenyewe tena.
Huyu bwana mdogo ananitoa kwenye trending. Yaani sasa hivi anazungumziwa yeye na baba yake tu. Yaani sasa hivi mimi nipo kimya, watu hawanifuatilii. Hapa kuna namna. Hapa lazima nifanye jambo, la sivyo yatanikuta madhumba. Yaani kwenye trending nishatolewa. Haya juzi hapa tumeona Simba na Yanga. Mimi nilivyotegemea huyu bwana akachukuliwa Simba, basi Yanga atachukuliwa mimi, kachukuliwa mwanae. Ah! Bwana nishatoka kwenye trending. Yaani hapa yote inabidi tu nifanye diss track. La sivyo hapa nitaondoka kwenye game. Yeah! Sababu mimi naye sitaki kutoa diss track. Bwana, hii mimi lazima nipige moja chuma kimoja afu napiga wote wawili. Yule mmoja akachukua wasanii wangu yule. Ajitajesha na jeshi gani? Mtoto wa juzi tu yule. Yaani hapa anachukua daftari anaandika diss track ile yenye kueleweka kabisa. Si wengine tumezeeka lakini muziki hatuachi. Muziki upo damuni. Muziki upo damuni hatuwezi kuacha. You so hot. Yeah. Kiba tapi oko mchizo girl Tanzanian boys again Tamile. Tanzanian boy. Yeah. Sasa yangu ya zamani sasa hivi nimebaki tu na yo. Kwa sababu dogo yeye anatumia chafu pacha. Kwa yangu yo. Tutaoneshana tu hapa. Yaani nishaona kabisa natoka kwenye trending.
Yaani watoto wadogo tu wanatoa vingoma ngoma. Yaani ushindani umerudi wenyewe kwa wenyewe tena. Na yote ni sababu sitoi diss track. Sasa safari hii mashabiki wakae mkao wa kula. Ni vitu ambavyo lazima washuhudie maajabu yangu. Ikiwa kama King Kiba, kama King Kiba, lazima waone maajabu la. Daftari itaongea. Leo no beat, anaandika ngoma bila beat. Siendi kwa producer wala kwa nani, haipingwi hiyo. Tushazeeka. Mziki hatuachi. Mziki upo damuni bwana. Hii daftari nayo na x-ray muhimu. Oh. Haya bwana. You so hot. Goma langu la mwisho hilo. Yeah! Yeah! Kiba, Kiba, King Kiba. Yaani mimi ndo king wa making. Sasa hii ngoma hii kwenye video namchukua mbuzi afu kama namvisha kile king kile. Yaani kuonyesha wao ni mambuzi. Wao wanakuja kuja watoto wa juzi, wanatoa ngoma vyao tu mchwala, basi wajikuta wametoka. X-ray ile sio mfuata nini? Baba Kean, Baba Kean. Sasa kwa mfano nimefungua genge la kuuza nyanya. Kwa mfano nina nyanya sita. Sita. Sawa bwana. Nikaenda sokoni nikaongeza nyanya 4. Nyanya 4. 6 na jumlisha 4. Kwani lengo langu nifungue biashara au nifanyeje? Kumbe shida ni ngoma. No. Nataka niandike nyimbo bwana. Akili zenyewe jamani tunasahau sahau. Tushazeeka, umri umeenda, basi tu tunaforce jamani kuimba imba, hamna noma. Wala andike ngoma sasa hapo. Achia ngazi bibi mchuma. Hiyo ya watu hiyo. Hiyo ngoma hiyo aliimbaga msanii mmoja hivi wa zamani, achia ngazi hiyo. Kana ishiwa vile hawa vijana wanakuja na kasi ya ajabu. Yaani utakuta mtu anatoa ngoma kwa mwezi ngoma 4. Kama huwa anajiita komando huyo. Anatoa ngoma kila siku, kachukua wasanii wangu. Yaani huyu ndio sababu katika msanii ambaye simwachi huyu wa kwanza. Yaani huyu na huyu mwingine huyu. Ajifanya bisho bisho, mtu mchafu ajifanya msafi. Huyu yani wote hasiwezi kuacha hapa, lazima tu ni wa type, yani ile ile tu. Hapa ndio tuta trend hivi hivi, Kalima Story anipost wala Juma Lokole. Nikizaombea. Wala kutrend sometime. Midioka. Midioka kaka. Midi. Wewe unajiita jeshi. Wewe unajiita Wasafi. Sema hiyo atashtuka, watajua nimewasema wao, inabidi nipige mafungo. Sasa hivi kusema sema watu ovyo ovyo naye hapa nibadilishe hapo, unajiita jeshi, unajiita Wasafi, nibadilishe hapo. Hapo. Wewe unajiita kamanda, unajiita bisho, hiyo imekaa hiyo. Hapo naposema hivyo pale, navua kile kiclown cha uking kile, namvalisha mbuzi. Kwa sababu nilionaga video moja hivi ule mchafu ule katoa.
Ana simba pembeni, sio namna gani nini. Sasa mimi namchukua mbuzi afu ndo namvalisha. Nishakuwa sana making. Nina miaka 18 kwenye game. Mediocre. Yo! Afu ndo napagaishaga sana nikiweka hiyo. Yo! Mediocre. Speed ya mediocre. Hiyo yenyewe hiyo. Unajiita kamanda, unajiita bisho. Ucheze na dada zangu, unacheza na dada zako. Sema bila kaa hamna hapo. Unataka uking wa mafundo. Mafundo. Stejini unaimba, kwenye vyama una mafundo. Hiyo bwana hiyo. Ya hapa inabidi niandike mafumbo. Unataka uking wa mafundo na ucha. Uchai bwana hapana. Unataka uking wa mafundo, wa mafundo. Jukwani unaimba mbele ya kiongozi. Unataka uking wa mafundo. Mediocre. Yeah, baba, yeah baba. Bana ngoja nipige producer, hii ngoma imekaa hii. Producer, hii ngoma kabisa hii ya kutoka hii. Hello. Yo, King Kiba hapa naongea. Sasa njoo nyumbani bwana, gari yangu imepata hitilafu kidogo hapa. Njoo nyumbani uje utengeneze bwana. Alikiba hapa. Hamna bwana, toka misele, sana naona imezima tu ghafla. Njoo nyumbani tu hapa. Haya, sasa hivi basi. Haya fundi. Hivi nimetaka nimpigie fundi au mama muuza chakula? Ha? Kwani nimetaka nimpigie nani? Mwashasahau jamani. Ngoja nikapumzike bwana, naona hata sielewi tu. Ule nimempigia naye nimemwambia haja dobi aje anifulie, kuja aji. Wankalale tumzike hiyo naona unanitakunishinda nishazeeka.